أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يبث حول وصية النبي محمد صلى الله عليه وسلم لصحابته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo katika aljumaa hii ya leo si mengine nao ni usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa sahaba wake Abdullah ibn Abbas, na usia wa Mtume kwa sahaba zake ndiyo usia kwa umati wake, umati Muhammad. Na usia huo ni hadithi ya Mtume Muhammad aliyomuhusia sahaba wake Abdullah ibn Abbas kwa kumwambia, taaraf ila Allahi fi rakhai yaarifka fi shidda, kwamba jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, mkumbuke Mwenyezi Mungu katika wakati wako wa wasaa, katika nafasi yako uliyokuwa nayo, katika afya uliyokuwa nayo, katika ubora wa maisha uliokuwa nao, hapo kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo ukawa karibu kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu ya afya, nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu ya cheo, nafasi aliyokupa Mungu ya kipato, basi jawabu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abdullah ibn Abbas kwamba yaarifka fi shidda, Mungu naye atakuthamini, Mungu naye atakujua pale utakapokumbwa na matatizo. Ukiwa mzima ukawa karibu na Mungu, na Mungu naye atakuwa karibu na wewe ukipatwa maradhi. Ukiwa una cheo, nafasi kubwa ya kidunia, lakini pamoja na hivyo ikawa haijakutoa kwa Mungu, hata ukikosa nafasi hiyo, basi Mungu na yeye ataendelea kuwa karibu na wewe, kwa sababu ulimthamini katika kipindi cha nafasi uliyokuwa nayo. Utakapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao unaishi una kipato kizuri, maisha mazuri, maisha bora, hata ukifilisika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuwa karibu na wewe. Taaraf ila Allahi fi raha, jipendekeze, mjue Mwenyezi Mungu katika wakati wa furaha, katika wakati wa afya, katika wakati wa nafasi. Yaarifka fi shida, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuwa na wewe katika shida, katika majanga, katika matatizo. Hadithi hii na mafundisho haya ya Mtume Muhammad Yanatutaka Waislamu, mimi na wewe na mwingine, tumkumbuke Mwenyezi Mungu katika nafasi zetu, tumtangulize Mungu mbele katika maisha yetu, tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkumbuke Allah katika kila aina ya sekta, section, nafasi, afya, uzima. Tujue kwamba Allah Tabaraka wa Taala yupo. Ndipo tunapotakiwa sisi tuishi, tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi jamii a'malina, katika matendo yetu yote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya 191 akasema, fadhkuruni, nikumbukeni enyi ninyi wanadamu, msiniwache mkajiona ni wajanja katika dunia yenu. Kwa nafasi uliyokuwa nayo usifanye mjanja, unajua sana kwamba umeipata kwa jeuri yako, kwa maarifa yako, kwa akili yako, utajiri uliokuwa nao. Usijione we ni mjanja. Wangapi walikuwa matajiri kama wewe umefilisika? Wangapi walikuwa na maisha bora, wanaishi kifalme kama wewe, leo hatimaye ni mafakiri na maskini, imebaki story. Wangapi walikuwa na afya njema, wakifanya kibri, jeuri, hata wakatumia zile afya zao kuwanyanyasa wengine. Yule kafa alikuwa afuati ushauri wa daktari, aliambiwa lazima achemshi maji, achemshi. Angenunua maji tu yale ya dukani Uhai, Kilimanjaro. Lakini je, hayo unayomwambia wewe, Mungu kakupa kipato cha kufanya hivyo, yeye anacho? Umepata nafasi ukawabeza wenzako, ukashindwa kuwasaidia wagonjwa, ukashindwa kuwasaidia maskini, ukashindwa kuwasaidia, wakashindwa kuwasaidia mayatima, wakashindwa kuwasaidia hata wale wenye kuishi katika mazingira magumu. Lakini leo pia kwao imebaki story, alikuwa fulani yule, alikuwa na jambo hili, alikuwa na miliki hiki, alikuwa anafanya hivi, kwa sababu walijiona wao yale yote, zile neema walizozipata ni kwa ujanja wao. Fadhkuruni, Mungu atuambia nikumbukeni mimi, nitangulizeni mimi, adhkurkum, na mimi nitakukumbukeni. Nikumbukeni kwenye nafasi zenu, na mimi nitakukumbukeni katika matatizo yenu. Washkuruli, na mkiwa na neema zote za afya, nafasi ya vyeo mlivyokuwa navyo, nafasi ya mali, nishukuruni mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washkuruli wala takfuruni, na wala msinibeze, msinikufuru mkajiona kwamba hayo yote mliyokuwa nayo ni kwa ujanja wenu, maarifa yenu, akili zenu, kwamba hakuna msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waja wa Mwenyezi Mungu wale wenye akili ni wale ambao alladhina yadhkuruna Allah, wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu, ni wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya vyovyote walivyo, kila aina ya wakati na muda. Yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda, wanamkumbuka, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kukaa, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama. Yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim, na hata pia wakiwa wamelala wanamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hivyo, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanatafakari kuangalia uumbwaji wa mbingu na ardhi. Hivi nani alivyowezesha hata ardhi ikatandikwa hivi? Hivi nani aliyowezesha hata mbingu ikawekwa bila nguzo? Nani? Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Jibu linakuja hapana isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na wanasema rabbana, e Mola wetu wa haki, ma khalaqta hadha batila, hukuumba uumbaji huu bure bure tu hivi. Subhanak, Mwenyezi Mungu umetakasika na kila aina ya mapungufu. Fakina adhaban nar, tulinde ya rabbal alamin na utukinge na adhabu za moto. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu wenye akili timamu.
Wale wasiokuwa na akili timamu hubweteka tu katika ardhi, wakajiona wataishi miaka hata 2012, wakaisha hata miaka 500, wanajiona bado wapo. Kumbe innal hayata daqaiqu wa thawani, kwamba uhai wetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni vijidakika tu na vijisekunde. Huna jambo, jina lako litabadilishwa, ulilokuwa unaitwa Abubakar, unaitwa Uthman, unaitwa Hasan, unaitwa Hussein, unaitwa Abdallah, litabadilishwa wakati wote na utaitwa marehemu fulani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.